Same mkoani Kilimanjaro imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya mwaka wa fedha 2022 2023 kama ilivyoelekezwa na kuainishwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwandishi wetu Tadei Masawe kutoka kule Same anaripoti.
Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na elimu, barabara, reli, ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya, zahanati na hospitali, zikiwa ni juhudi za serikali kuhakikisha wananchi wanakuwa na maisha bora. Akizungumza kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, afisa mipango Mary Kanumba amesema kwa sasa wako kwenye ujenzi wa hospitali kubwa mpya eneo la Kirinjiko yenye uwezo wa kuhudumia watu wengi ndani na nje ya wilaya hiyo.
Tumefanikiwa kujenga ujenzi wa madarasa 52 na matundu 40 ya vyoo katika shule 10 za msingi kupitia mradi wa BOOST. Halmashauri imefanikiwa kupata hati inayoridhisha kwa mwaka wa fedha 22/23.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Yusto Mapande amewataka madiwani kuhamasisha wananchi kutokubali kuuza mifugo na mazao yao kiholela, badala yake wauze kwenye minada na masoko maalum iliyowekwa na serikali, ikiwemo mnada wa mifugo katika eneo la Kirinjiko, kata ya Mwembe.
Utatengeneza soko la bidhaa zinazozalishwa na watu wetu ambao walikuwa hawana pa kupeleka. Ule mnada ukiendelea utakuza ule mji wa Kirinjiko.
Mimi kwangu binafsi nimeona pia ni soko ambalo litafungua fursa za kibiashara. Kama tunavyofahamu wilaya yetu ya wilaya Same ni miongoni mwa wilaya sita za mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo katika mwingiliano huo, wafanyabiashara wetu wa wilaya Same ambao ni wajasiriamali wadogo na wakati, hata pia wale wakubwa ambao wanaweza pia kuona ni fursa kwao kutoka maeneo mengi ya nchi yetu ya Tanzania.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.